Robo finali kwa mkondo wa kwanza ambayo imewakutanisha Sport City wa mjini Kati, walikuwa wakicheza na Mweta Sports Center.
Unatazama Kubunda Media, kuwa wa kwanza kupata habari zote za michezo na burudani kwa kusubscribe YouTube channel yetu Kubunda Media, our excellence our purpose. Our excellence our purpose. Our excellence our purpose.
Kwa majina anaitwa MC Varidi, mtangazaji wa mashindano haya ndondo ya Fahari Super Cup ambayo yanaendelea katika mji wa Kisesa, wilaya Magu, mkoa wa Mwanza. Kuna mchezo ambao umetamatika katika hatua ya robo finali kwa mkondo wa kwanza ambayo imewakutanisha Sport City wa mjini Kati, walikuwa wakicheza na Mweta Sports Center. Kumbukwe hawa ni wenyeji na wakazi wa hapa Kisesa na hawa ni mabingwa watetezi. Hapa niko na kocha wa kikosi cha Sport City. Mmepoteza goli 2-0 katika mchezo huu wa leo ambao mmecheza na mabingwa watetezi. Makosa alikuwa wapi au tatizo lilikuwa wapi likapelekea mkapata kichapo hiki cha goli 2-0?
Kwanza kikubwa tunamshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Kikweli vijana wamejitahidi, wamepambana, ila makosa yetu yametuadhibu. Sababu kucheki goli la kwanza umepigwa mpira, fullback kashindwa kummark opponent, akaangalia pembeni, tukapigwa goli. Goli la pili tunapigwa, mtu anapiga pale pale aliyopo. Yaani makosa ambayo tumejifunga sisi wenyewe, lakini vijana wamepambana, wameenda. Mimi kama mwalimu nitaenda kuyafanyia kazi mazoezini na kuweza kuhakikisha mechi inayofuata naweza kuibuka na matokeo.
Hawa ni mabingwa watetezi, tayari wamekwisha pata matokeo ya magoli mawili katika mchezo wa kwanza. Mnajipanga vipi katika mchezo wa pili ambapo pia inaonekana dhahiri kwamba wao wanamtaji tayari, huenda labda wakawa wanahitaji matokeo zaidi ya kupata matokeo ya ushindi ama labda kuwatupa nje katika mashindano. Katika mchezo wa pili pengine mmejipanga vipi kwenu nyinyi?
Siku zote kila mechi inapokuwa inaisha maandalizi yake yanaanza na mchezo mwingine, kwamba magoli waliyafunga, wamefunga magoli ambayo tumejiadhibu sisi wenyewe. Na kwenye football magoli mawili ni magoli machache. Labda angekuwa ni magoli 6 sasa tungesema hawezi kurudi. Lakini kwenye football magoli mawili ni magoli machache. Nitakaa na vijana wangu, kwa makosa tuliyafanya tutapambana tuweze kuhakikisha tuwafanya vizuri. Sababu hata leo nilivyokuwa nimekuja kuna forward zangu lines kama 4 5 walikuwa wameumia, hawakuweza kufika kwenye mchezo wa leo. Lakini kwenye mchezo unaofuata na imani wote watakuwepo na tutafanya kitu kilicho bora zaidi.
Cha mwisho kabisa ambacho naweza kuambia mashabiki ambao wana matumaini na kikosi chako ni kipi katika mchezo wa marejeo?
Amini waase mashabiki wasitukatie tamaa, wasichoke, sababu ndio mpira. Tumetengeneza nafasi nyingi sana, hatukuwa makini sisi tukaweza kuzipata. Wenzetu wametengeneza nafasi 4 kwenye 4 wamefunga 2. Kwa hiyo vitu ambavyo tutafanyia marekebisho kama mwalimu nitakaa nitaifanyia marekebisho na imani kwamba mechi inayofuata tunaweza tukapata matokeo.
Tukushukuru sana kocha.
Asante.
Naam, kwa hapa niko na kocha wa kikosi cha Mweta Sports Center ambao wameibuka na matokeo ya ushindi wa goli 2-0 katika hatua hii ya robo finali kwa mkondo wa kwanza. Bwana Kazula, unaweza ukatupa siri mpango kazi ulikuwa wapi mkafanikiwa kuweza kupata matokeo katika mchezo huu, matokeo bao 2-0?
Kwanza awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kutujalia kupata matokeo siku ya leo. Nadhani kipindi cha kwanza tuliingia na mfumo ambao kidogo uliwapa shida na kuwapatia advantage wapinzani kuweza kutumia nafasi ambazo tulikuwa tunaziacha wazi. Kwa hiyo wakapata nafasi wakashindwa kuzitumia. Kipindi cha pili sisi tumerudi, tumebadilika, tukarudi kwenye mfumo wetu mama ambao tumezoea kutumia, vijana wakafunguka, tukatumia counter attacks tukapata goli mbili. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya mkakati wetu. Kipindi cha kwanza tutacheza katika mkakati upi na kipindi cha pili tutacheza katika mtazamo upi. Nadhani kipindi cha pili mbinu yetu imeweza kuwini zaidi.
Kocha wa kikosi cha Sport City ametoka hapa kuzungumza kwamba wamefanya makosa madogo madogo ambayo yamewagharimu katika mchezo huu akapoteza goli 2. Kwa hiyo wamejipanga kuhakikisha kwamba wanapindua meza katika mchezo unaokuja. Kwenu nyinyi mnaenda katika mchezo wa marejeano mkiwa na mtaji wa goli 2. Mnajipanga vipi dhidi ya wapinzani wenu ambao wameonyesha udhaifu siku ya leo mkawazibu kwa goli 2?
Kwanza kabisa sisi tunawaheshimu wapinzani wetu, ni vijana ambao wako talented, wanacheza soka safi na la kuvutia. Kwa hiyo sisi kila mechi kwetu huwa tunaingia na tahadhari zote. Kwa hiyo mechi ya marudiano tutaingia na tahadhari kubwa sana kuhakikisha tunalinda goli hizi mbili tulizozipata, lakini pia tuongeze goli zingine kama kuna uwezekano. Ikishindikana basi game iishe hivyo hivyo tuweze kupata hatua ya kusonga mbele kwenye hatua inayofuata.
Kuna nafasi unaiona ya kufanikiwa kutetea tena taji lenu kwa mara nyingine?
Mungu mkubwa, sisi kucheza fainali hiyo ni moja kati ya malengo yetu. Kutetea huwa inakuja baada ya kufika fainali. Kwa hiyo Mungu akisaidia tukifika fainali, na tuna wachezaji wenye uwezo mkubwa tumewajenga. Kwa hiyo tukifika fainali chochote kinaweza kutokea, lakini tuahidi tu mashabiki wetu kwamba tunaweza tukapata ubingwa tena msimu huu.
Tukushukuru sana kocha.
Bwana, shukrani sana.
Yes, niko pia na mchezaji wa kikosi cha Mweta Sports Center ambaye pia ni kapteni wa kikosi hiki. Huyu ni Othman Kulwa Lutome. Bwana Kulwa, leo mmeibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya wapinzani wenu Sport City. Unaweza ukatuambia asili ya ushindi huu ilikuwa ni sehemu gani?
Kwanza kabisa Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya wapinzani wetu. Huu ushindi ni mipango ya mwalimu toka mazoezini, tumetrain vizuri kwamba mechi ya kwanza tuibuke na ushindi, kwa sababu mechi ni mbili, home and away. Kwa mechi ya kwanza ukishinda unakuwa umejiweka kwa nafasi nzuri kwa ajili ya kuingia nusu finali. Kwa sababu mechi ya pili ni matokeo yakitokea ndio hivyo.
Kipindi cha kwanza tulishuhudia mkitoka bila bila, mlikuwa mjapata goli, lakini pia Sport City na wenyewe hawakupata goli. Kuna kipi ambacho aliwaambia kocha wa kikosi chenu mkarudi kipindi cha pili na mkaonekana kucheza vizuri na kupata matokeo?
Kwanza mwalimu alitazama mapungufu yao yako wapi, akatupa mbinu, akatuelekeza tufanye nini ili tuweze kupata magoli. Kwa hiyo alichotuelekeza mwalimu tumekitendea kazi na tumepata magoli.
Unawaahidi nini wanakisesa ambao inaonekana mashabiki wengi wana matumaini ya kuona timu yenu ikitetea tena taji kwa mara nyingine?
Waendelee tu kutusupport na waendelee kuishabikia timu yao, kwa sababu hii timu ni timu ya mataji. Kwa hiyo watarajie tena tunabeba ndoo.
Pengine kwa haraka lako ukijaribu kuangalia timu ambazo ziko katika mashindano haya ambazo bado ziko katika hatua ya robo, kuna timu gani ambayo unahisi inaweza ikawapa changamoto katika harakati zenu za kutetea taji?
Sisi hatuogopi mpinzani. Kwa hiyo timu yoyote itakayokuja tunaruka nao.
Nikushukuru sana.
Asante.
Haya, huyu ni nahodha wa kikosi cha Mweta Sports Center Othman Kulwa, nilikuwa nikizungumza naye. Ametoa mengi, lakini kawaidi wanakisesa na mashabiki wa timu ya Mweta kwamba wawe na imani na timu yao, watafanya vyema na watatetea tena kwa mara nyingine taji la mashindano haya Fahari Super Cup. Yes, niko na shabiki hapa bila shaka atajitambulisha ni shabiki wa timu gani na kuna kipi ambacho atakizungumza.
Yeah.
Tuambie kwanza jina lako.
Kwa majina naitwa Deus Belton, ni shabiki wa Mweta Sport Center. Nimekuja hapa Ngomeni kucheck timu yangu, imeshinda magoli mawili. Alhamdulillah. Tunasubiri tena matokeo mengine, tusonge mbele kwenda kucheza finali.
Unaamini hata katika mchezo wa pili watapata matokeo wana Mweta?
Uhakika Mweta naikubali sana, ni timu yangu, yani na appreciate sana, uongo mbaya. Na uhakika kabisa itafika finali.
Yote kwa yote, unaambia nini mashabiki wenzako ambao wanaisupport Mweta?
Tuendelee kuisupport Mweta Sport Center, tuendelee kujitokeza, tuje tukaangalie mashindano ya Fahari Super Cup, tuje tuangalie, tufike kwa wingi, tuje tuangalie timu yetu ya Kisesa, ikiwezekana tushuhudie finali ya Mweta Sport Center na Kisesa Kwanza. Bonge la game, bonge la game.
Asante sana.
Shukrani sana.
Haya, huyo alikuwa ni shabiki kwa upande wa Mweta Sports Center, akazungumza mengi sana ambayo ameyaona, lakini pia akiwaahidi mashabiki na wapenzi wa Mweta Sports Center waendelee kuwa na imani na timu yao. Tayari. Ulikuwa nami mtangazaji wa mashindano ya ndondo, mashindano ya Fahari Super Cup ambayo yanaendelea hapa Kisesa. Kwa majina anafahamika kama MC Vardi. Tukutane tena panapo majaliwa.